Lemoka, kama sijui na ushasikia methali na kama unaijua, nzi kufa juu ya kidonda si haramu. Wengine wanasema nzi kufa juu ya kidonda ni haki yake.
Ndio. Ni haki yake.
Sijui kama unafahamu maana methali hiyo.
Bila shaka nakumbuka gavana wa Bungoma, Bwana Lusaka ashawahi kutumia methali hiyo wakati anavuka boda ama anavuka anabadili mfumo wake wa kisiasa, na ina maana kwamba wajua kidonda kinaonekana kama ni kichafu kwa binadamu, lakini kwa nzi ni chakula chake, so sio haramu kufa kidondani nzi.
Naam. Methali hiyo. Naam. Na bila shaka kufa akiwa anakula ama anafuata lile jambo analolipenda, kwa hivyo amekufa kijeshi.
Kijeshi. Haya mtazamaji, tunaye Titus Magero anasema msemo huu unamaanisha kwamba ni bora kujaribu kufa kuliko kuishi bila kujaribu kabisa. Anasema katika muktadha wa maisha unaashiria kwamba mtu asiogope kuchukua hatari au kujaribu jambo jipya hata kama linaweza kuleta madhara, kwani kukwepa jaribio lolote kabisa ni kujinyima fursa ya mafanikio na ukuaji.
Na kuna mwingine anasema asalamu alaikum, jawabu ya leo, ikiwa una jambo lako lazima ulifuate kivyovyote mpaka ujue mwisho wake. Huyo anajiita Umu Haitham akiwa Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Na mtazamaji, hayo ni maoni yenu kuhusiana na methali hiyo ya leo. Na hapo awali kwa haraka sana niliwaambia kwamba tarehe 22 mwezi Agosti na umuhimu sana katika maisha yangu ya kibinafsi. Na kwa nini? Leo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alinibariki mtoto wa kiume na leo anafikisha mwaka mmoja. Kwa hivyo ningechukua fursa hii kusema happy birthday kwa Muhammad Ahmad Juma Balo.
Na Mohamed Ahmed Juma Balo, happy birthday, heri za kuzaliwa mtoto.
Naam, mimi naitwa Ahmed Juma Balo, mtazamaji, Mungu akipenda inshallah tukutane wiki ijayo. Assalamu alaikum.
Na mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai, tukutane tena juma lijalo. Lamo, unatoka ama unasalia?
Wakumbushe tu ni leo ndo rais wa kwanza wa Kenya alipoaga dunia.
Naam, shukran sana Lemoka. Mtazamaji, tukutane wiki ijayo.